Just on the stroke of midnight, the governor and the Prime Minister saluted the new flag.
Tangu wakati wa uhuru, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa ikisisitiza suala la afya na lishe bora, na hivyo kumekuwa na jitihada mbalimbali katika awamu tofauti za uongozi zenye lengo la kupunguza matatizo makubwa ya lishe yanayoikabili nchi yetu. Na katika kutekeleza majukumu yake mbalimbali, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nayo imekuwa mstari wa mbele katika kusukuma ajenda ya lishe kitaifa, kikanda na kimataifa, ikifahamu fika lishe bora ni msingi wa nguvu kazi imara.
Nikisoma kasi ya kupungua kwa udumavu nchini, ninaona bado tunalo jukumu kubwa la kufanya. Ndugu viongozi na wananchi, suala la udumavu lichukuliwe kwa uzito mkubwa. Hili ni suala la ustawi wa jamii na ni suala la usalama wa nchi.
Katika muktadha huu, serikali imeendelea kusimamia uandaaji wa mikakati, mipango na miongozo mbalimbali ya kuongoza utekelezaji wa afua za lishe nchini. Wizara ya Afya ikiongozwa kwa umakini na Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu ilikabidhi Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania jukumu la kuandaa mwongozo wa taifa wa chakula na ulaji uliozinduliwa rasmi tarehe 16 mwezi wa 11 2023 katika soko kuu la Kisutu jijini Dar es Salaam.
Nataka niwahakikishie Watanzania mwongozo huu unaweza kutumiwa na kila Mtanzania, awe mjini, awe kijijini, awe tajiri, awe maskini. Ni mwongozo ambao unaakisi mazingira ya Kitanzania.
Mtu ni afya na afya ni mtaji.
Karibuni sana kwenye kipindi cha Lishe Bora ni Mtaji. Kipindi hiki kinaletwa kwenu kwa ufadhili wa Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo na Taasisi ya Chakula na Lishe. Katika vipindi hivi vya Lishe Bora ni Mtaji, mtapata fursa ya kujifunza mambo mengi yanayohusiana na mapishi katika rika mbalimbali za Watanzania. Vipindi hivi viko chini ya mradi wa AgriConnect unaofadhiliwa na Umoja wa Ulaya. Kwa majina naitwa Maria Ngilisho, afisa utafiti mwandamizi kutoka Taasisi ya Chakula na Lishe.
Lishe bora ni mtaji kwa ukuaji wa mtu. Lishe bora ni mtaji kwa maendeleo ya elimu. Lishe bora ni mtaji kwa uchumi wa mtu binafsi. Lishe bora ni kwa maendeleo ya taifa letu. Lishe bora ni muhimu kwa maisha yetu.
Katika kipindi hiki cha leo tutajifunza kupika mlo kamili wa mama mjamzito. Tunafahamu kwamba mama mjamzito anashauriwa kula vyakula mchanganyiko wakati akiwa mjamzito. Vyakula hivi ni kama vile maharage, nyama, kunde, nafaka za aina mbalimbali, matunda na mboga mboga za aina mbalimbali, pamoja na samaki kwa ajili ya afya yake yeye mwenyewe na mtoto anayekuwa tumboni. Katika mapishi yetu ya leo tumemwalika Mheshimiwa Bi Riziki Pembe Juma, Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kutoka Zanzibar, akiwa ameambatana na mtaalamu kutoka Wizara ya Kilimo Zanzibar, Bi Zainabu Moyo. Kwa pamoja watatufundisha kuandaa mlo kamili wa mama mjamzito kulingana na makundi 6 ya vyakula kama yalivyoainishwa kwenye mwongozo wa chakula na ulaji wa Zanzibar.
Vipindi hivi vimeandaliwa ili kuelimisha aina mbalimbali ya vyakula kwa kuzingatia makundi 6 ya chakula kama ilivyoainishwa na miongozo ya kitaifa ya chakula na ulaji.
Chakula changu ni maalum kwa ajili ya mama wajawazito. Kwa hiyo leo nitawapikia kuku pamoja na mboga ya mchicha, kwa sababu mboga ya mchicha kama zile mboga nyingine, kwa sababu ni mboga ambazo zina afya na lishe nzuri sana, hasa kwa mama mjamzito.
Asante.
Lakini pia ili mboga yetu ichapuke vizuri, basi tutaweka na bilingani, kwa sababu ili ichapuke maki kuna viungo vingie na lishe nzuri zaidi.
Ndio.
Tukatoka na bilingani ambalo nalo lina faida nyingi sana katika mwili wetu.
Asante.
Pia tutaunga na mbatata. Mbatata Kule wenzetu Tanzania bara wao wanaita viazi, lakini sisi Zanzibar tunasema mbatata. Kwa hiyo tutatia vile vile na mbatata. Hapo tutakuwa tumepika kuku wetu vizuri, ambaye atakuwa na lishe nzuri sana na itamfanya mama mjamzito kukua vizuri pamoja na mtoto wake aliye tumboni kuwa na afya nzuri zaidi. Wewe sasa utatupikia maharage pamoja na kututengezea kachumbari kwa ajili ya mlo wetu huu.
Asante Mheshimiwa, basi tukaribie kwanza kupika.
Asante. Tukiwa tunaendelea na mapishi yetu, ni muhimu kuzingatia usafi katika mapishi yetu ili kuleta lishe bora. Usafi wa mpishi mwenyewe, usafi wa mazingira ya kupikia, lakini usafi na kile ambacho tunakipika. Kwa hiyo katika hili sasa tutaosha mboga yetu kabla ya kukata. Na kwa nini tunaosha kabla ya kukata? Tunaosha kabla ya kukata ili kuzuia virutubisho vyetu visiweze kupotea. Kwa hiyo tunaosha vizuri ili kutoa wadudu wote na bakteria ambao katika mboga yetu. Baada ya hapo taendelea kukata mboga yangu. Sasa baada ya kukata mboga yangu, mboga sasa inakuwa inaweza jikoni kwa ajili ya kupikwa. Katika mapishi yetu haya tutatumia mafuta, na mafuta kama ambavyo yanatakiwa. Haitaki kutumia mafuta mengi kwa sababu mafuta mengi si afya na si lishe bora, hasa kwa mama mjamzito. Kwa hiyo tutatumia mafuta kidogo tu, na tunatia mboga yetu, tunapika mapishi yetu. Vizuri pia kuzingatia chumvi yenye madini joto, lakini kwa kiwango kidogo sana. Kwa chumvi yetu hii ni chumvi ambayo ina madini joto, tutaweka kidogo sana ili chumvi isiwe nyingi na ikaleta athari kwa mama na mtoto, kwa sababu unaweza kukuta mama mjamzito amevimba miguu yake. Lakini ili kuifanya mboga yetu hii kuwa na ladha nzuri, tutaweka viungo mbalimbali ikiwemo vitunguu, tutaweka tungule, wenzetu bara huita nyanya. Tumefanya hivi kwa sababu mboga yetu haitakiwi kuiva sana ili kutoondoa ile rangi ya kijani, kwa sababu tukipika mboga yetu sana tunaua virutubisho vyote ambavyo vimo ndani ya mboga yetu.
Matunda ni sehemu ya lishe bora kwa mama mjamzito pamoja na mtoto aliyepo tumboni. Na kwa leo matunda ambayo tutampa mama mjamzito ni tikiti pamoja na papai. Na haya ni matunda mazuri kwa ajili ya mama mjamzito.
Katika chakula hiki kwa ajili ya mama mjamzito, tunaandaa maharage na kuku. Tunaweka mafuta kidogo, vitunguu thomu, vitunguu maji, karoti, bilinganya, pilipili hoho, tungule, ambapo kwa Tanzania bara wao huita nyanya. Pia tuliweka chumvi kidogo kwa ajili ya kuongeza ladha. Tunasisitizwa sana kutumia chumvi kidogo kuepuka magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama vile shinikizo la moyo. Na kwenye maharage tuliweka tui la nazi kiasi.
Inatosha.
Natosha, hatutakiwi kutia nazi nyingi, sababu hatutakiwi kula mafuta mengi, si?
La mafuta mengi hapo namuelewa. Natumai uko nyumbani mama uliko sasa, na wewe utapika chakula chenye lishe bora ili kukujenga wewe pamoja na mtoto wako aliye tumboni kukua vizuri na kuwa mtoto ambaye atakuwa na akili nyingi sana. Kwa sasa tunakukaribisheni tukaonje chakula chetu cha mama mjamzito.
Naam, kama mnavyoona wataalamu wetu wameshatuandalia chakula. Kiko mezani tayari kwa ajili ya kula. Ni mlo mahususi kwa ajili ya mama mjamzito. Mheshimiwa Bi Riziki, unakionaje chakula?
Naam. Asante sana. Kwanza nishukuru maana tumepika chakula kizuri. Ah, mashallah.
Mashallah.
Sasa chakula chetu hiki ni kizuri sana na kama kilivyo ni chakula ambacho tumekiandaa maalum kama tulivyoeleza awali cha mama mjamzito. Chakula hiki anaweza kukimudu Mtanzania yeyote. Kokote aliko basi anaweza kumudu chakula hiki, na hiki kwa makisio haraka haraka.
Ni chakula ambacho hakizidi shilingi 1750 za Kitanzania, kwa sababu naangalia bei ya mbatata, kachumbari ambayo hata ukitengeneza maki hununui kitunguu peke yake. Unanunua vitu vingi, mboga, mchicha, kuku, maharage na asusa yako. Kwa hiyo hapa kwa mama mjamzito anajenga afya yake vizuri. Lakini pia ni muhimu kuzingatia kunywa maji na kuchagua kunywa maji safi na salama, kwa sababu kunywa maji safi na salama, nami naomba ninywe, wanazidi kujenga afya na kuimarisha afya ya mama mjamzito pamoja na mtoto ambaye yuko tumboni. Kwa mama wajawazito tuombe sana kwamba wale chakula chenye lishe bora ili kuimarisha afya zao pamoja na afya za watoto wao. Mama mjamzito kwa na lishe bora atamjenga mtoto aliye tumboni kuwa na afya imara, atakuwa vizuri katika ukuaji akiwa tumboni, lakini hata baada ya kuzaliwa basi atakuwa mzuri sana na atakuwa na akili nzuri sana. Karibuni.
Asante sana Mheshimiwa Riziki kwa maelezo yako mazuri.
Asante. Shukuru.
Sasa turudi kwa mtaalamu wetu Bi Zainab. Bi Zainab, hebu tueleze umuhimu wa kachumbari.
Kachumbari ni moja ya mboga mboga ambazo kwa kwetu Zanzibar ni muhimu sana kula mboga iliyokuwa mbichi pia. Tunakula mboga ambayo tumeipika, lakini wakati ule ule tunatakiwa tule mboga ambayo haijapikwa, na hii ndo kachumbari. Kwa hiyo hii inasaidia kuimarisha lishe ya mama mwenye mjamzito.
Chakula kitamu.
Mashallah.
Bi Zainab.
Mheshimiwa anajua kupika.
Mheshimiwa hauko nyuma kwenye kupika.
Mwanamke mapishi
Mwanamke jiko
Tunawashukuru sana watazamaji wetu wa kipindi cha Lishe Bora ni Mtaji. Tunawakaribisha tena muwe nasi katika kipindi kingine siku na wakati kama huu. Tukumbuke lishe bora
ni mtaji.
ni mtaji.
Wiki ijayo katika Lishe Bora ni Mtaji.
Kuna muda inabidi uwe unahangaika na namna ambavyo unaweza ukazifanya ziive pamoja na vitu ambavyo unakuwa unavitamani.
Vikianza kubadilika rangi, unaingiza karoti yako kidogo.
Tunatayarisha chakula cha mama anayenyonyesha.
Na ni kipindi ambacho huwa wakina mama wengi huwa wanajiuliza nipike kitu gani au nile nini ili maziwa yatoke mengi, lakini maziwa ambayo yanaweza kumfanya mtoto akakua vizuri.
Lishe bora ni mtaji.